Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto. Juma Lokole bana ameamua kuposti ule ujumbe ambao Mwijaku alikuwa akizungumza kwamba Aziz Ki sio mpenzi wa Hamisa Mobetto. Aziz Ki sio mpenzi wa Hamisa Mobetto, ila Aziz Ki ni entertainer wa Hamisa Mobetto, kwamba Aziz Ki yuko pale kwa ajili ya kumchekesha na kumfurahisha Hamisa. Kwa hiyo Hamisa yeye ikabidi awe karibu naye ili aendelee kuwa na enjoy zaidi, lakini watu wakatafasiri kwamba ni wapenzi. Ilikuwa ni maneno ya kwake Mwijaku kwamba Aziz Ki hana mahusiano yoyote na Hamisa, ila tu yuko pale kwa ajili ya kumentertain, kumfurahisha. Sasa Juma Lokole yeye amekuja kuchukua Juma Lokole kama ambavyo nimetoka kuelezea, yeye ni mtu ambaye pia ashawahi kusema kwamba Hamisa hatoki na Aziz Ki, ila Hamisa anachukuliwa na mtu mkubwa katika klabu ya Yanga. Yuko pale mtu mkubwa kigogo ndo anamchukua Hamisa Mobetto. Sasa kwenye posti ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ni picha ya Mwijaku, lakini picha ya rais wa klabu ya Yanga, namzungumzia Engineer Hersi ambaye ndo kigogo wa Yanga. Hapa kuna Kamila alikuwa ameposti akiwa na huyu rais na akasema kwamba wako Serengeti wanakula bata. Mwijaku kaja asema kwamba mashallah, shemeji ametaka ubingwa raha sana, shemeji yetu huyu kwa engineer. Lakini Juma Lokole akaja akasemaje? Ukizoea kulopoka ipo siku utalopoka ya mabosi zako. Tuliosoma Cuba tutaelewa kamaanisha nini. Kwa hiyo Juma Lokole yeye anaamini kwamba Engineer Hersi ndo anayehusika au ndo anayemiliki ile mali, ndo anayemiliki ndugu yetu, dada yetu Hamisa Mobetto. Sasa watu wengi wanakuambia kwamba Hamisa anapataga wanaume ambao wana pesa, wanaume wenye majina, lakini shida na changamoto yake ambayo anakutana nayo ni kufichwa. Yaani wanaume wote ambao anakutana nao hakuna mwanaume ambaye anamweka public na kujisifu na kuwa proud kwamba mimi natoka na mwanamke. Walio wengi anapata wenye pesa, wenye nafasi, lakini mwisho wa siku hawampi ile kipaumbele na kumtambulisha kwamba huyu ni mwanamke wangu. Wengi wanamwachaga tu hivyo hivyo. Baada ya Mwijaku baada ya Juma Lokole kuwa ameposti ujumbe, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa. Huyu hapa sio kwamba ambao tujaelewa chochote jamani, tujuane hapa. Basi kwamba nimemdharau vibaya huyo Hersi, kumbe bado na yeye pia anatembea na vibinti vidogo jamani, anatembea na wadada ambao ni macha wote, bado anatoka na kina Irene jamani, sijapenda kabisa. Wasema babu we mwache dada wa watu na sie tunataka matajiri. Hamisa wa Kevin jamani, sasa hivi kumbe anatoka na engineer. Wasema wao mke wake alivyo mstaarabu, kumbe anatoka tena na Hamisa huyu, kwa kweli sijapenda. Wasema kumbe ni president ndo anamchukua yule mwanamke, nilikuwa sijui. Basi ukweli ndo umejulikana leo. Juma Lokole asante. Mbona kama Engineer Hersi yuko na shangazi yake hapo. Wasema dada ana nyota ya kufichwa yule maskini wa Mungu. Kila mwanaume anayempata hakuna anayemweka public zaidi ya kumficha. Ila Hamisa lazima aingie sehemu kuharibu ndoa ya watu. Hivi yule ana makusudi gani? Kila sehemu lazima akafichwe. Wasema kama ni kweli mwacheni asukume gurudumu la makombo. Akiona una panic usiguse comment yangu, lakini ukweli ni kwamba anazingua sana. Basi kwamba umetukosea sana rais kama mtu wako Misa, wakati mke wako ni mzuri tu. Ukisikia friza bovu mjini ndo Mwijaku sasa. Nasema kwani sheria si wanawake wanne jamani, halafu pia huyu, halafu tena huyu, dini inaruhusu, ni Muislamu, kwa hiyo hata akiwa wanawake watatu wanne sio kesi, mwacheni enjoy. Sasa mimi sijajua bado, nielewesheni jamani. Kwa hiyo mnamaanisha injinia ndo anamchukua Hamisa? Sio kwamba punguza uzito bila kujinyima kula, okay? Ni haki achekeshe cause huyo Aziz Ki mwenyewe kumwangalia lazima ucheke.
Anasema kwamba kabisa yani ila Mwijaku hana kaba kabisa. Juma Central inakuita ukajielezea hapo, Mwijaku haingii. Tunasema kikubwa tumeelewa, kumbe Hamisa anatoka na rais wa klabu ya Yanga. Tulikuwa hatujui ila mmetujuza. Yasema ila hapa Juma ndo mbaya, Mwijaku hakumtaja tajiri. Anasema kwamba Kasheshe atuachie mastaki wetu, ila tunajua Aziz Ki ni kivuli tu, mwenyewe mwenye mali anajulikana. Mdogo mdogo mnaenda kumharibia dada wa watu, mtafanya watu waogope kuwa karibu naye, maana kila anapotua basi mnakuwa mnahisi anatoka na yule mtu. Mwacheni dada wa watu jamani. Wasema kwani Mwijaku ni nani kwamba anayajua maisha ya ndani ya kila mtu? Mwacheni basi kusingiziana vitu vingine ambavyo sivyo. Wasema kama uko single usiangalie status zangu, okay. Huyu anasema kwamba unapochukua betri la Tecno unaweka kwenye Oppo, basi ujue changamoto ndo kama hizo unakutana nazo. Huyu anasema kwamba natoa odds pay after win. Okay, matangazo ya kubeti. Wasema imekaa kimikakati sana hii, nimependa. Kama huna D mbili huwezi elewa nini kamaanisha. Dunia haina siri, Azizi akae pembeni, mambo yashakuwa hadharani. Mke wa wanadhani unajua vijana wanakata masikio. Sijaelewa hapo. Wasema wewe unataka kumchafua rais wa Yanga tu, unakazana kuwa Hersi anatembea na Hamisa, ila utashindwa katika jina la Allah. Shindwa na unyonyoke na umbea wako. Kumchafua rais ako na mke mzuri na heshima yake. Mwacheni jamani, kaa na umbea wako, achana na familia ya rais wetu, kiongozi wetu mzuri, usimuingize kwenye mapenzi kama bosi wako Diamond. Huyu picha nyingine yupo mpira tu. Sepa, achana na mambo ya uongo uongo wewe Juma Lokole. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitakuwa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, naomba usubscribe kwa channel yetu ili uendelee kuenjoy na kupata taarifa zote ambazo sisi tunakusogezea kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you when see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Speed.